Faza, shikamoo.
Habari vipi?
Safi.
Habari za kazi?
Salama salama. Faza, samani, nilikuwa na swali kidogo hapa.
Ehe.
Eti Faza, kati ya Tanzania na Kenya, nchi gani yenye demokrasia ya kweli?
Kenya.
Kwa nini Kenya?
Mwenyewe umeangalia? Mkutano mkubwa umefanyika Kenya, kwa nini usingefanyika Tanzania? Elimu hatuna.
Eh?
Elimu hatuna.
Faza. Umesema?
Elimu hatuna.
I say tuna shida sana. Tanzania elimu hatuna kuwazidi Kenya. Maneno ya Faza yule pale sio mimi.
Pale Tanzania ukiingia lesson ya science unasikia sehemu za mduduni, kumbe ni parts of a insect. That is confusion.
Tanzania. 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 Rais wa Tanzania anaringa na nini? Marehemu. Aya, very good. Kiti cha Okay.
OML.
Cha marehemu.
People who are older.
Marehemu. Cha
Open the door for me.
Mama. Sijui Kiingereza. Oh, blaza, nisaidie anachokiongea hapa mama. Hebu ongea.
Hi, I'm going to B104.
B104.
Yes.
That's what floor number?
First floor.
First floor.
Yes.
Naenda floor ya kwanza.
Ah, hapo sawa. Baba, mimi Kiingereza sikijui.
Naenda floor ya kwanza.
Hapo sawa.
Brain power ya Mkenya.
Yes.
Brain power, unajua saa hii sasa huwezi compare Mkenya na akili ya Kenya na MTZ. Saa hii sasa mimi kama mimi saa hii form 2 drop out niingie TZ, mimi naweza kuwa vice chancellor. Uko naweza kuwa hadi vice chancellor, mimi naweza funza hadi kole. Si ndio? Saa hii TVET ya huko saa hii si we sasa hii wewe ukienda huko wewe sasa ni kaa wewe ni kaa PhD holder wewe ukienda pale. Wale pale majango ukienda saa hii mtu tuseme alikuwa form 2 hivi sasa ule anaweza enda huko mtu wa form 2 kwa anaweza enda wafunze. That's how nyuma wako.
Guys, welcome back to our YouTube channel. So, kama kuna kitu yenye Wakenya wanajivunianga bazeni kukuwa intellectual, yani kukuwa intelligent ama masomo mzuri, kwa sababu when it comes to manze education, and these things I always say, we always have a good educational system, and that's the reason why utapata Wakenya they are always on the forefront of kujitetea, like yani huwezi wadanganya. It's not easy to lie to Kenyans, by the way, kwa sababu because they are smart because of the education system yenye tumesoma nini na nini. So this is one thing that our neighbors, mostly the Tanzanians, hawana sana, kwa sababu for a fact that you can't speak a good English, that actually means that educational system, it has a problem, kwa sababu huwezi niambia like you go to school and you mnafunzwa English and you can't speak a good English. And I'm not saying that English is very very important, but again it's an important thing. Ukiangalia venye hadi Tanzania sometimes they reason. And I'm not saying that, I'm not trying to make this video to kuonesha ati sijui Tanzania ni mafala. Hata wenyewe wanajua. And that's the reason why they can't even fight for their constitution, because most of them even don't read that constitution. Kwa sababu sasa kama wako na shida like ya kusoma, unaona this constitution unapata imeandikwa na English, it's not easy for them to read. They can't even change that constitution. Hebu watch some more videos when it comes to Kenya versus Tanzanians education.
Forgive me this chance. Mr. Mnyaa, I want to ask you one question. Where are you? What did you do? What did you do for last 5 years?
Yeah, I think you have heard his question. Okay, honorable members, please hold on. Mnyaa, did you hear his question?
No, madam.
Okay, members of parliament, please come down. Let's hear Honorable Msukuma speaking.
What did you do for last 5 years?
A unilateral Africa is whereby one African country is given the mandate to govern all other African countries. What does this mean? This country is given the power to come up with policies and laws and then afterwards pass them to the other countries without asking.
Is young a widow. I'm among the graduates of top 2025. On behalf of my fellow graduates and learners, allow me to take a deep breath before I begin, because this moment feels like a dream wrapped in a goodbye. Today it's more than a ceremony, it's a quiet victory, a celebration not only of what we have achieved, but of everything we overcame to arrive here. I want to be honest, this journey wasn't always easy. There were days we wanted to give up, days when we cried like babies and found it hard to come to school, but we showed up and kept going. I don't want to hold up our celebration. I would like to congratulate this group of people, our teacher. We are proud of you. Thank you for holding our hands when we were scared, and for wiping our tears, and for cheering us on when we tried.
As the first female president in the history of my country, the burden of expectation to deliver gender equality is heavier on my shoulders. It is for this reason that I commend the initiative by the UN Women, France and Mexico to organize the Generation Equality Forum that took place in Paris in June this year, whereby my country volunteered to champion for women's economic rights and justice.
What are you saying? What are you saying?
Aware that being passionate about gender equality is not sufficient, my government is reviewing policy and legal frameworks in order to come up with actionable and measurable plans to ensure economic empowerment of women, but also other aspects pertaining to gender.
Mimi nakwambia saa hii useme hadi unadhani hao sasa nakwambia saa hii nakwambia tuseme uchukue mtu kama Rayvanny hivi. Rayvanny umpatie swali kutoka kwa ile kitabu ya Simuturi. Unajua ile Simuturi? Unajua hiyo kitabu fulani ilikuwa ya Mao. Umtolee hapo swali. Wallahi hata hapo nayo anauma nje vibaya sana. Hawezi kufanyia swali hata moja kutoka kwa Simuturi. Ati sema sasa uchukue ati Mbosso umpatie ati paper 2 ya chemistry. Paper 2 ya KCSE ya chemistry ya last year umwambie ukipata D minor na kupatia 1 million Kenyan shillings. Wala hiyo D minor hata kuongea. Hata waifanye ikiwa group work, waifanye hata na darasa na Professor J. Nakwambia hakuna wote hata waifanye ikiwa group work, hawezi kugongea D minor. Paper 2 chemistry. Hawezi kugongea D minor.
Back titration.
Back titration. Na nakwambia hata ndawapatia mita.
Kwisha.
Na si ati ni Tanzanian shillings, Kenyan shillings.
Kenya.
Mita. Hawezi kugongea ati sai Diamond ati Diamond ati umlete ati physics paper 2 ati ya nini? Ati ya KCSE. Ati uende hata umlete hata swali ya Jesma.
Kama Diamond ameshindwa kujibu swali moja, who is Amanda?
Kama hiyo moja kama imemshinda. Mimi nakwambia
Who is Amanda? Kio kizungu tu.
Jo, mambo inakuwa ni kibao.
Mambo mingi. I think hawa wanatushinda na ushairi.
Ushairi.
Ushairi tu.
Hakuna wale sasa ushairi unajua sasa ile ina mahali popote, hakuna mahali akili inakujia. Ushairi.
Ushairi.
Ushairi ni mambo na ni talent tu. Wala hakuna ati mambo ya mimi nasema yani Intellect.
Intellect.
Ai, wale bado wako ndogo.
Wewe siku utatembea Tanzania.
Ai, wale Ai, mimi nitaenda.
Nimengoja sana.
Wale sasa wanaweza nishinda. Wale sasa wale si unawapanga. Sasa seriously surely mtu ako na akili ya Kenya sasa wale watu unafikiri sasa wanaweza nipanga? Wale hawezi ni show. Kuna kitu anaweza niambia. Kani ukweli kama sasa unajua tunaongea tu venye mambo iko. Ama unataka kuniambia ati nini? Unataka kuniambia ati Mario anaweza kuja kufanyia nini? Mario anaweza kufanyia section A ya history paper 1 hivi anaweza kufanyia
Even the MPs, their governors have just a problem when it comes to English. Unashangaa like, kwani unajua kuna vitu zingine, of course Kenyans pia tunakuchaguanga watu wenye si ati hatuna ma MPs like they have not gone to school, but you'll never hear them have a problem with speaking English especially. It's very important. Sasa like, how are you a leader if you can't even show nini? Huwezi onyesha mfano. Ni mbaya, but I'm not saying that at Uganda, Tanzanians ni wabaya. No. But I think educational system yao ikichenjiwa, they can even be more better when it comes to many things, changing things, kwa sababu imagine Tanzanians have been led by only one party, CCM, ever since they got their independent mpaka wa leo, from the first president to the current president, they have always been led by one party. Unlike Kenyans, Kenya imeleadiwa na PNU, imeleadiwa na Jubilee, imeleadiwa na KANU. Unaona, like so many, sahii inaleadiwa na UDA.
It's so many parties. So like that actually means that there's a very big difference. Otherwise, tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget subscribe, don't forget like, don't forget support the channel. See you in the next video. Goodbye.